The Best Comedy Challenge.
All right, ladies and gentlemen, uko tayari kumjua wa mwisho kwenye list yetu? Uko tayari kumfahamu? Give it up for Mangendo! I am pretty sure this guy is coming from Mwanza too. Mangendo. Mangendo, mimi naotea lakini na uhakika itakuwa. Mangendo, unatokea wapi?
Rock City Mwanza.
Nilisema
Maboresho.
unatokea Mwanza pia. Na Mwanza mmetuamulia. Kwa wote mnataka kuwa wachekeshaji.
Inawezekana.
Inawezekana watu wote wa Mwanza wakawa wachekeshaji. Wazazi wako, ulishawahi kuona kipaji hiki kwenye reflection yote ya wazazi, labda baba au mama, au ni wewe tu umejiamulia?
Baba anachekesha, lakini usimcheke. Hakuna watu wanapitia wakati mgumu kwenye kazi yao kama dereva wa daladala za Bunju. Juzi tupo kwenye safari, tupo kwenye kilima, dereva kapandisha majini. Kulikuwa kuna mchungaji, sasa ashindwa aombee gari, aombee dereva, maana vote vimepandisha.
All right, ladies and gentlemen, tulikuwa na hallelujah. Wow! Hallelujah! Tukawa na Said Said. Yes, of course, akafuatia Clayton Msosa. Yes, akafuata Azaboy. Yes, akafuatia Domi. Tumetoka Domi tukapata Smart J. Yes. Yes. Akafuatia Eliud. Ladies and gentlemen, akafuata Master. Of course, tunaye Leonardo. The only lady kwenye mashindano alifuata naye ni Asma. Akafuata Conqueror. Naye Kiredio. Give it up for Mawest. Mashindano haya tunaye Ndalo. Nox M. Tunaye Headmaster. And of course tukafunga dimba letu na Mangendo. Hapo mwanzo nilikwambia tutakuwa tunawafahamu walioshiriki mashindano, lakini baada ya kuwafahamu tutafahamu nani atamface nani kwenye mashindano haya. Tuko tayari? Na jukumu hili litakuwa na draw ambayo hii draw itatupa majina ya nani atamface nani. Kwenye ile mitungi pale, ile mitungi ya kioo iliyopo kwenye meza pale, kuna majina ya upande A na majina ya upande B. Yale majina sisi hatufahamu nani atashiriki kumface nani. Kwa hiyo yale yatatupa jibu ni nani atamface nani. Tuko tayari? Tuko tayari? Na shughuli hii itaendeshwa kwenu na wachekeshaji mahiri sana kutoka nchini Tanzania. Tuko tayari kwa ajili ya hii kazi kutoka kwao. Are you ready for them? Are you ready for them? Ladies and gentlemen, let me introduce to you one of the funny guy, all the way from Tanzania, all the way from Mwanza, and now he's in town anatusumbua sumbua. Give it up for Jol Master! Yeah! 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 Hey! Yeah!
Your time is up, my time is now. You can't.
Masuala ya watoto ni
Unasema yeah. Yeah. Kumbe watoto hao unawapataje? Lazima wafanye vitu vyao vile.
naambiwe tu umeogopa mashindano.
Kweli. Inahitaji moyo. Mimi sina kipaji.
Unaona, ukishiriki utaumbuka.
Kweli.
Watanzania wanatakiwa kufahamu Ni nani atamface nani kwenye mashindano haya.
Naam. Kabisa. Yeah.
Ladies and gentlemen, naomba nimkaribishe mwingine ambaye mko naye, ambaye atafanya na hii kazi naye, ambaye mko wote pamoja.
Yeah. Kweli. Ndio. Asante. Okay.
Ndio. Ladies and gentlemen, are you ready?
Yeah.
Naomba nimkaribishe kwenu one of the greatest performer of all time, greatest thinker, best writer, best deliverer. Give it up for Nalimi!
Introduce myself, my name is Ho.
Yay! Give it up for Nalimi!
H to the O-D. I used to move snowflakes by the OZ.
Nalimi! Nalimi!
I guess even back then you can call me CEO of the ROC.
Nalimi! Hey! Hey!
Ho.
Kwa hapo Nalimi
Ili benga mzee wangu ipo hapo unachezaje hivi babangu?
unataka kunianza mimi? Au unataka kunianza mimi nije wewe au wewe unianze?
Hapana tu. Hapana.
Au mimi ni kwanza wewe uje mimi? Ni nani alikudanganya unafanana na Jay-Z?
Tuanzane. Actually, nyinyi mnanionaje?
Mimi naomba nimkaribishe mwingine ambaye huyu jamaa mmehaso naye sana.
Mimi sijahaso bana.
Ladies and gentlemen, allow me to welcome Mzalendo Halisi.
Nasikia sauti kwa mbali,
Wewe. Wewe. Ehe.
nikiwa nimeketi mwituni.
Wewe.
Nasikia sauti kwa mbali ya ndege wakiimba mtini, wakisema
Wewe. Jamani.
Ngoja.
One more time for Mzalendo Halisi.
Koi.
Ni nani alianza kukwambia ukae uchi ukubwani?
Jamani, kwa ambao mfahamu, mpige makofi Koi tafadhali. Piga makofi. Koi nimeanza naye comedy 2015 14 tumeanza naye kuteseka. Sasa mimi nakumbuka idea ya kuanza kuvaa hivi.
Ulikuwa unateseka wewe.
Koi, Koi, Koi.
Wewe endelea, mimi nakusikiliza.
Nimeingia stage nimechekesha, nilikuwa napendeza sana. Nilikuwa napendeza, huyu ananifuata mara 10. Nilikuwa napendeza, lakini kuna mdada nimeingia kuchekesha. Sema hivi huyu ni mchekeshaji au nini? Mbona amependeza kama Jux? Anaweza kweli? Nikaona hii hivi dharau. Nikabadilisha mavazi, nikaamua kuvaa hivi. Siku moja nimeingia stage kama hivi pa. Ha! Na migozi, huyu ni mganga mchekeshaji. Nikaanza kutembea, nimetembea mara mwisho nimetembea ni Dar Iringa. Nasema he, hivi huyu mkaka anataka kutuchukua eh? Pale Mikumi kapitaje? Sasa nijiulize, hata kama wewe ndio Simba sasa. Mtu katoka Dar es Salaam aende Iringa, anapita Mikumi pale. Kuna wakati Simba wenyewe wanaambiana, oya, usile huyu, huyu ni sumu. Ukila tu tumekufa.
Kajiona mzalendo wewe kutuzidi wote. Ukaamua kuvua nguo, ukaamua kujidhalilisha.
Na ndio mtu wa kwanza kwenda kupiga picha na Mama Samia bila kuvaa suti. Makofi kwangu tafadhali.
Nitafutia confidence. Naomba Joseph Nalimi, classic funny guy. Ladies and gentlemen, wapigie makofi watu ambao watatupeleka kwenye draw ya kumjua nani anamface nani. Anamface nani? Kuna taira moja hapa nyuma yangu. Msilijali. Ladies and gentlemen, asante sana kwa kutufuatilia kupitia channel namba 161 kama unatumia antena, lakini pia ST Bongo channel namba 401 kama unatumia dishi. Ladies and gentlemen, endelea kufuatilia mashindano haya ili tuweze kumjua nani anamface nani, na hili tahira hapa nyuma yangu litaenda kutujulisha nani atakuwa anamface nani. Tupo tayari? Tupo tayari? Tupo tayari? All right.
Yeah.
Jamani, hii ni draw ya kwanza kabisa ambayo itatupa jina la mshiriki kutoka A, lakini pia na jina la mshiriki kutoka B, ambao mshiriki kutoka A atamface mshiriki kutoka B.
Yeah.
Alright, kazi ni kwenu kutuendeshea hiyo draw.
Hivi nimenyolewa vizuri? Nimenyolewa vizuri?
Umenyolewa vizuri.
Au black imezidi?
Mtoto ni mwehu huyu.
I say.
We Koi.
Uko umenyolewa vizuri. Oh, nyie mtajiamulia tu, mmoja atasoma atasomea huku, mwingine atasomea huku.
Mbona Koi umechukua hii jambo kama rahisi sana?
Ni rahisi sana.
Na hujaweka hata alama. Wewe unategemea watu.
Ni rahisi sana, ni rahisi sana nyie tu.
Mara nimchagua Leonardo. Nafungua.
Wewe fungua.
Oh my gosh, baby, do it. Oh my god, oh my god, what is this, baby? Ooh, ooh, oh my god. Oh my god. Really? Really? Nimtaje?
Nimtaje.
Clayton Msosa.
Ladies and gentlemen, mshiriki wa kwanza ni Clayton Msosa.
Upenda.
Well, Clayton Msosa atakuwa na mface nani?
Another gift, baby. Mambo ya talenti. Eliud. Yeah.
Bato ya kwanza ni ya kwake Clayton Msosa, atakuwa na mface Eliud. Twende kwenye ya pili ili tuweze kujua nani atamface nani kwenye bato ya pili.
Sawa. Nox M.
Nox M.
Na wachanganya. Seme nimewapanga na wagumu. Manche Mawesti.
Nox M atamface Mawest. Ladies and gentlemen, joto linazidi kupanda. Twende tumjue ni nani atamface nani.
Konkara.
Konkara atamface nani?
Asma.
Konkara anamface Asma.
Akimsingi hili ni jambo la kifamilia.
Hiyo ni bato ya ngapi?
Jambo la kifamilia.
Hiyo ni bato ya ngapi?
Ya tatu hii.
Ya tatu. Naomba mnitajie bato ya nne alafu nitawapumzisha hapo hapo mlipo.
Okay.
Naomba mnitajie ya nne.
Bato ya nne. Naona audience inazidi kufurahisha watu.
Panawaka.
Angalia kushoto kwangu mwa audience. Mangendo.
Mangendo, ladies and gentlemen.
Huyu ni wa nne.
Mangendo atamface nani?
Anamfesi
Kifesi.
I cannot. Kile dio.
Kiredio. Naomba tu pause hapo tulipo. Ladies and gentlemen, kama unatufuatilia kupitia ST Bongo na ndipo unapotakiwa kuwa na kutufuatilia, naomba uendelee kutufuatilia kwa makini kwa sababu tunajua ni nani atamface nani, na hii ndio itatupa jibu la nani atabaki kwenye mashindano, nani ataendelea kwenye mashindano pale tu yatakapoanza, kwa sababu tutajua bato ya kila mmoja na kila anayeshiriki mashindano haya. Sasa hivi naomba draw ipumzike kwanza, alafu naamini wewe uliopo nyumbani na wewe uliopo hapa unashuhudia live kabisa, naomba tupate burudani kutoka kwa Mr. Romantic. Ladies and gentlemen, give it up for Mr. Romantic.